Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na familia yake. Familia yake nazungumzia ni Kajala Masanja pamoja na Paula wakiwa zao huko Zanzibar, wanakula bata sana. Ni kama leo ni siku kama ya 4 hivi kama sio ya 3 wakiwa kule Zanzibar, wanafurahia kwelikweli maisha, wanaenjoy, wanakula bata kama lote. Na Juma Lokole anafurahia kwelikweli. Anasema kwamba upande wa pili, upande wa kina Rayvanny pamoja na Fahyma, wao wanachokifanya ni drama tu, hakuna ukweli wowote. Wanachokifanya ni kuaminisha walimwengu wana furaha, ni kuaminisha watu kwamba wao wako happy, wako vizuri, wanaenjoy na penzi lao. Lakini Rayvanny ukweli ni kwamba anaumia kuweza kumkosa mwanadada Paula. Ni Paula ndio ilikuwa ni furaha ya Rayvanny, lakini sasa Paula ameamua kwenda kwa Marioo na ametulia. Na unaambiwa za ndani kabisa ni kwamba ile familia kwenda kule Zanzibar, Marioo pia ameweza kuhusika kutoa pesa waweze kwenda kuenjoy, kupata mapumziko kidogo. Ndio maana unaambiwa kwamba ukimpenda Kajala Masanja basi utakuwa umempenda na Paula, manake gharama za maisha zitakuwa kwa wote wawili. Utamhudumia Kajala, utamhudumia pia na binti yake. Ukimpenda Paula basi ujue gharama ni za watu wote. Utamhudumia Kajala lakini pia utamhudumia na Paula. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni fire. Juma Lokole ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha familia yake Kajala pamoja na Paula wakiwa huko Zanzibar, wakiwa wanapata burudani, wanaenjoy maisha kama kawaida. Pesa ipo, hawana shida, sio shida zao, acha wale bata, acha waenjoy. Amekuja kuposti na kusema kwamba my family, akaja kusema kwamba my family ndani ya Zanzibar, Paula Kajala pamoja na Kajala Frida, alafu mpiga picha ni Juma Lokole. Kwa maana yake Juma Lokole pia inaonekana amefunga safari kuelekea kule, yuko kule naye pia anapata burudani moja mbili za moto kabisa. Anasema hivi, ni mimi tu natafuta pesa sipati, au nina wenzangu pia ambao wanatafuta pesa hawapati? Tupo wengi kwa kweli, changamoto ya pesa tupo wengi. Wanasema kwamba wewe acha tu ndugu yangu, mimi kila siku napambana, namuomba Mungu, jua linaniwakia, lakini pesa sipati. Lakini nashangaa kuna wengine ambao naona kila siku Instagram, unaona baada ya siku wanaenda kula bata mara Dubai, mara Zanzibar, mara visiwa vya Seychelles. Jamani, paki nauma kweli kweli. Watu ambao hatuna pesa, tumekutana kwanza kuungana sasa sababu kulalamika kweli kweli kwamba pesa jamani, wenzetu wanatoa wapi? Mbona wenzetu wanakula bata sana? Mbona sisi hatuna pesa? Wasema wacha tu ndugu yangu, yani ila tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, huwezi jua siku yetu ni lini kufanikiwa. Wasema hatimaye tumefanikiwa, vichwa vinawaka moto. Yani tutafika, tutazipata pesa lakini si leo. Tutazipata pesa vichwa vikiwa vimechemka kweli kweli. Wasema tupo wengi jamani, hali zetu ni ngumu za maisha, yani hatuna hata pesa. Mimi mwenyewe hali yangu kiukweli sielewagi kila siku. Mimi ni wakulia na kuombaomba pesa. Wasema wanamwiga Irene Uwoya kula bata utazani watawezana, watatumika mpaka waote sugu. Yani kifupi ni kwamba hawamwezi. Irene Uwoya ni habari nyingine. Yeye pesa anazo nyingi tu, na afu wanaume wake ni wa juu wenye pesa kuliko hao ambao wanadate nao. Marioo alingane na wanaume wa Irene Uwoya hata siku moja hawawezi kufika. Wasema kama wewe yani hamna tofauti, halafu hata Uwoya mwenyewe aishatumika sana mpaka sehemu zake za asili zimeshaota sugu. Wasema inaonekana hawa ukiita mmoja lazima waje wote ili wapigane picha waposti. Yani kiukweli kudeti na Kajala unakuwa umejiua, maana utadeti pia na mtoto wake. Ndio maana Harmonize aliwazagamua wote, kwa sababu inaonekana ukimtaka mmoja wote wanakuja. Sasa kama wanajiona wana hela wakatumie waende Arusha wakaspendi maisha, maana ndio sehemu pekee ambapo kuna maisha ya gharama sana. Labda mbuga za wanyama lakini sio Arusha. Wasema kwamba ni mwendo wa kudanga tu, mtu na mamae. Wasema kwamba like mother like daughter, tabia mbaya. Sema jamani, watu mbona mnatokwa na mapovu sana, shida nini? Usikute ni wivu tu unawasumbua kwamba nyie ndo watakatifu sana, au yani watu wasifurahie maisha yao, mnawatukana kuona ni wadangaji. Sio vizuri jamani. Wasema matapeli wamemvamia Badi mpaka kieleweke. Bata kwa bata kwenda kwa bata, Bata mpaka mbele, yani watatumika na bado atakuja shtuke ameshaishiwa pesa zote kwenye akaunti, ndo atasema kwamba wanawake ni wabaya. Aendeleze tu. Wasema kwamba hapo hela za Marioo ndo zinapondwa, maana za Konde tayari zimeshakwisha, Rayvanny tayari zimeshakwisha, kilizobaki sasa hivi ni za Toto Bad. Na wewe kuwa makini sana Toto Bad, pesa zako zinakwenda. Wasema kwamba sio mbweni tena, wasema hela za Marioo zinateketea, wameanza na Zanzibar, wakitoka hapo sijui wanaelekea wapi, labda itakuwa ni Dubai, ni swala la muda tu. Wasema makini Marioo atarudi gereji asipoangalia, hawa ni kama viwavi jeshi, hawachi zaga, wakiingia mashambani wanashambulia kwelikweli. Yani kifupi ni kwamba Marioo utalia kilio cha umbwa koko, mdomo juu. Kwa sababu Juma Lokole umeona Rayvanny na Fahyvanny wako ya poti wanakula maisha, na wewe pia sasa hivi umeamua kuwaposti hawa nguchilo wako. Wasema familia yako sahihi, lakini ole wako wasije wakarudiana na Harmonize. Omba sana, wakirudiana tu mambo ya kwako yatakuwa ni magumu sana. Wasema jamani, Kajala unakuta anampenda mwanaye hapo, ukute buzi alimemtoa akaamua kumbeba naye pia mtoto wake wakaspendi maisha, anampenda kwelikweli mtoto wake. Wasema Marioo utachunwa wewe mpaka basi. Marioo yuko wapi jamani? Dogo kashaanza kuchunika sasa, tumpeni mwezi mmoja tu, pesa yote atakuwa hana hata mia. Pesa zinalika taratibu, watamwacha na makovu. Ni swala la muda tu. Tutakupa wiki moja, pesa zitakwisha zote Marioo, kama kweli ni wewe unasimamia hizi show. Lakini Marioo show za kibabe kweli anaziweza hizi, maana hawa ni ngoma ya gari hawa. Alafu kiangalia Marioo uwezo wake kidogo ni wa kuchechemea chechemea, ana pesa lakini sidhani kama sasa hivi anaweza kugharamia kwanza kuhudumia ngoma kama hizi, maana hawa ni hatari kweli kweli. Sasa namkumbusha asisahau kuja na cover, usituchoshe. Tunamtaka Marioo aonekane pia akiwa na mama mkwe. Sasa kwamba njoo tujifunze Kiingereza. Sasa kwamba mie hizo adhabu staki za kula, nimesimama tena kwenye maji siwezi, hata kama na pesa siwezi kufanya hivyo. Sasa kwa Juma Lokole, mbona wewe haupo? Familia yako wenzako wanakula maisha, wewe upo daa kwenye umbea wako wa Wasafi. Sasa Juma, mbona Paula simuoni Instagram jamani? Anampenda kweli kweli. Simuoni lakini Instagram yuko wapi? Mwambie Kajala anitoe kwenye blog jamani, nampenda. Pesa za Marioo wacha wanyonye, atajijua mwenyewe Marioo, maana amewakaribisha viwavi jeshi bila kujua madhara yake ni yapi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo Jah akibless.